Wanangu, nimewaiteni hapa. Nina jambo moja nataka kuongea na nyinyi. Baada ya kufariki wazazi wenu, wameacha mali. Mlikuwa unaonaje kama mimi nitazisimamia hizo mali mpaka pale mtakapokuwa watu wazima, nitawakabidhi mali zenu? Mnaonaje?
Mimi kwa upande wangu sidhani kama ni mbaya. Sababu ukizingatia huyu ni mama yetu mdogo. Badala ya mama tunafuata wewe. Kwa hiyo mama hayupo sasa hivi na wewe ndio mama uliyebaki. Mimi nahisi mali zetu zitakuwa katika mikono salama. Au sio Kashu?
Unajua hilo swala kwa upande wangu mimi haliwezi kuwezekana. Yaani hilo swala haliwezekani. Wewe unachukuliaje kirahisi rahisi afu unakubali sister? Wewe unachukuliaje? Sikiliza mama mdogo. Hilo swala haliwezekani kwa sababu ukizingatia sio wenyewe watu wazima ujue. Tunajua kujicontrol fresh yani. Kwa hiyo swala sisi wewe usimamie mali zetu leo kamu. Alafu sister unachukulia baridi na ukubali kirahisi rahisi.
Nyinyi bado wadogo. Yaani kwa hapa ambapo nataka kufanya mimi nizisimamie, mtakapokuwa watu wazima mtachukua mali zenu. Mimi sitaki kuzing'ang'ania eti moja kwa moja, mwanangu Shukuru. Kwani kuna ubaya?
Sikiliza mama mdogo, si wenyewe umri wetu hapo ulipo fresh yani mazingira. Kwa mazingira ya mali yetu sisi tunasimamia fresh na maisha yanaenda.
Wewe, hebu angalia kauli zako hizo, unaongea na nani? Mama mdogo ashajitolea. Hivi kuna mtu gani ambaye atatoka huko alikotoka, aache nyumba yake, aache vitu vyake, aje akae na wewe? Wewe usiyesikia. Alafu ukizingatia huyu ni mama yetu mdogo, sio kama ni mtu baki anachukua hizi mali anaondoka nazo. Ni mtu ambaye tunakaa hapa hapa kwa maana sisi tunaziona mali zetu hizi hapa. Shida iko wapi? Shukuru. Mbona ukoga mtata sana wewe?
Alafu wewe sister unajua tu mlichukulia kirahisi ujue tafikiri mmepanga ujue. Oa sister, wakati bi mkubwa ujue nafasi wanapotea ujue kwenye dunia hii wewe mwenyewe unaelewa mazingira. Mali zote hizi unavyoziona za kwetu sisi. Mama mdogo sikiliza. Mimi mwenyewe naelewa vizuri kama wewe mamangu mdogo, afu naelewa mwenyewe unatushauri mengi sana ujue kwenye masuala ya mali. Mama mdogo tuache kidogo.
Alafu chunga sana kauli zako. Hizo sio kauli za kuongea na mtu mkubwa. Hizo sio kauli za kuongea na mama yako. Huyu ni mama yako Shukuru. Sio dada tu wa mtaani, ni mama yako. Bro, ni shida.
Wewe bado sio mtu mzima. Ungekuwa mtu mzima ningekukabidhi mali. Umeelewa? Wewe bado kabisa. Gladi bado mdogo. Kwa nini unang'ang'ania wewe mali ukipambana utazifanyaje? Hapo ulipo na ulivyo wewe. Au umeanza kuvuta bangi sasa hivi? Eh?
Oa mimi mtoto wa kiume sishikiwi akili. Sasa sikiliza niwaambie kitu kimoja. Nikiona kama mnaenda lesi sana hizi mali zinauzwa afu kila mmoja anakufana chake.
Nini?
You know?
Bali ndio hiyo ujue.
Umeshachanganyikiwa wewe. Mali haiuzwi na nitaisimamia mimi.
Hapa hakiuzwi chochote.
Pumbavu.
Hivi mdogo yule ana akili gani Shukuru?
Amechanganyikiwa kaka yako. Mali hapa haziuzwi na nitazisimamia mimi mama yako. Mama yenu yupo au baba yenu yupo? Si ndio mimi mkubwa? Sasa kwa nini yeye anataka kuja kusema eti mali ziuzwe?
Nafikiri
Haiwezekani.
hivi wewe Shukuru, una akili vizuri?
Oa mbona sielewi sister unazungumzia nini?
Lazima usinielewe. Ulichokifanya jana kwenye kikao, unachokiona umefanya kitu kizuri? Eh? Kumjibu vile mamdogo. Adabu yako iko wapi wewe mdogo wangu?
Afu ujue sister sikia nikupangie kitu kimoja. Ujue sister wewe unaenda lesi. Yaani wewe unaenda lesi afu dakika mwisho unakubali kushikiwa akili, unaelewa wewe?
Sasa nakwambiaje? Hakuna mtu aliyenishikia akili, hakuna mtu aliyenishikia ubongo. Sawa? Yule ni mama yetu mdogo. Hivi Shukuru ndo nakukabidhi hizi mali zote ukae nazo, wewe utazifanyia nini?
Oa sister sikia nikupangie kitu kimoja. Yaani kwenye swala sisi kuongozwa hizi mali. Yaani hilo swala sitaki kulisikia katika masikio yangu. Yaani mambo yetu watuachie mimi na wewe sister yangu. Tunajua tunamaliza vipi, unaelewa?
Hivi wewe, sikia nikwambie. Usijifanye unaongea sana alafu utendaji wa kazi wako ukawa ni mdogo. Mama mdogo yeye ndo anajua kiini na misingi ya mali hizi, kwa sababu yeye alikuwa bega kwa bega na mama. Mashamba ya kule juu mama mdogo yeye ndo anajua, eh? Biashara za mama, mama mdogo yeye ndo anajua aanzie wapi aishie wapi. Tukipewa sisi Shukuru mdogo wangu tutafanya nini? Tukubali tukatae? Uhitaji wa mama mdogo tuna uhitaji, eh?
Oh sister sikiliza, hizi mali hapa tunaziongoza, tunazicontrol, dakika mwisho tunajua wenyewe tunafanya nini, unaelewa? Ila sio mtu atoke huko anakuja kuongoza mali zetu. Kwa misingi gani? Alafu nikukumbushe kitu kimoja sister, ujue. Bi mkubwa kaumwa afu dakika mwisho mpaka kafa yani.
Hakuna yoyote aliyojitokeza hapo sasa hivi tushazika. Hapo watu watokeza kibao kujifanya nataka kuja usimamie hizi mali. Wa sister.
Sasa mimi nakwambia hivi, utake usitake, hizi mali atatusimamia mama mdogo mpaka ule muda tutakapofika tukusema kwamba sasa mama mdogo tunajielewa, tuna uwezo wa kuzimiliki hizi mali sisi wenyewe.
Hizi mali za kwetu mimi na wewe. Alafu mimi mwenyewe ndo naelewa ni kwamba mazingira tunaishi vipi na hizi mali unazoziona hapa. Yeye nani kwani? Mimi siwezi kukuelewa alafu na huwezi kueleweka.
Hiyo mibangi yako kavutia huko, na nimekuita hapa kwa heshima. Sitaki kupayuka. Ndio maana nimekuvuta huko pembeni. Sijataka nipayuke kule mbele ya mama mdogo. Kwa sababu sitaki mama mdogo asikie huu upuuzi unaoongea. Nadhani umenielewa.
Sitaki mtu aongoze hizi mali.
Sasa anaongoza.
Alafu wewe mwenyewe ukizingua sister, hizi mali tunauza afu dakika mwisho kila mmoja akufa na chake.
Nini?
Habari ndio hiyo.
Unauza mali, unauza mali gani? Tena usijishaue, hapa mali haiuzwi. Shukuru.
Sasa sister, sikiza nikwambie.
Mibangi yako kavutia huko.
Sikiliza, nielewa kitu hiki. Uendelea kuleta shobo na mamako mdogo afu dakika ya mwisho nitakachokifanya wewe mwenyewe utaelewa yani.
Ah, bangi zitakuwa wewe.
Ila tamaa sipendi ni kwenye maisha yangu. Tamaa sipendi anazoleta ni tamaa, michongo ya tamaa hiyo. Shakuelekeza yani.
Shukuru rudi hapa. Wewe. Ana nini huyu? Haya.
Mwanangu, umemuona ndugu yako kwenye kikao tulichokaa? Hivi umemuelewa kweli alivyokuwa anakiongea? Yaani amekomaa, shingo imemnyooka kwa sababu eti ya hizi mali. Hivi umemuelewa kweli yule? Yule sio mtu mzuri yule. Yule anaweza taka kuua wewe.
Amna mama mdogo. Unajua kwamba Shukuru mimi ni kakaangu. Yaani tunajuana toka tukiwa wadogo. Yaani tunajuana tabia zetu, makuzi yetu, yote tunajuana. Na ukisema kwamba Shukuru unavyomuona vile pamoja na mibangi hiyo anayoivuta, ujeuli, usela ule anaojiweka vile, lakini kusema kwamba aanze kuua mtu.
Tumia akili wewe, tumia akili. Mimi mama yako nakwambia, nimeanza kuliona jua kabla yenu nyinyi. Sijui umenielewa? Yule sio mtu mzuri. Tena usijikute yule mwanga yule. Yule mwanga nakwambia kabisa. Yule mchawi kakako atakuua wewe. Mimi nakwambia, kama usiponisikiliza mimi mama yako nachokiongea, atakuua. Tena kaa naye mbali kabisa yule. Sijui unanielewa? Hey.
Unajua mama mdogo, wewe labda kilichokuchanganya ni vile kwenye kikao Shukuru ile mineno aliyokuwa anaitoa, zile kauli labda alivyokuwa anaongea vile kwa kuvunjia heshima, labda kile ndio kimekuogopesha hadi unafikia hatua ya kusema anaweza akaua mtu.
Kwa hiyo ninachokiongea mimi hunielewi, si ndio? Yaani ninachokiongea mimi mama yako mdogo hunielewi. Sasa subiri itakalo kukuta siku moja ndio utasema kweli mama mdogo alisema. Utakuja kuniambia. Mimi kimya. Kitakacho kukuta kwa kaka yako. Nipo hapa. Sio mtu mzuri yule. Wewe mwanangu mimi nakupenda sana. Kwa nini upotee na mimi nipo?
Kwa hiyo mama mdogo, unataka uniambie kwa sababu ya hizi mali Shukuru anaweza akaniua mimi?
Ndio, anakuua mchana kweupe.
Mali.
Upo? Hey. Shauri yako.
Basi sawa mama mdogo. Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako. Mimi najua mama mdogo unatupenda na unatutakia mema katika familia. Kuanzia sasa hivi nitakuwa makini sana na Shukuru. Yaani nitakaa naye mbali kabisa.
Ndio hapo napokupenda mwanangu. Kama unanisikiliza mimi mama yako, mimi ndo mama yenu niliyobaki. Sasa msiponisikiliza mimi, wewe muache yule na mibangi yake, achana naye kabisa. Eti mali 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 mali. Anajua wazazi wake walikozipatia wapi. Akome.
Yaani nitakuwa naye makini. Kwa hilo yaani ondoa shaka.
Aya aya mwanangu. Mimi ndo napokupendeaga hapo hapo. Nikiongea kitu mwanangu unanisikiliza. Nashukuru sana binti yangu. Mshirika, mimi nimekuja.
Sasa
Ujio wangu huu, yule mtoto wa kiume Shukuru yule amekaza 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 kwenye kikao. Hataki kukubali kabisa, nakwambia mali hazisimamiwi na mtu yoyote. Lakini yule dadake hana tatizo, ni mlaini, hana shida. Sijui tunafanyaje mshirika mwenzangu.
kwa hiyo unataka kuniambia huyo kijana ndo analeta ugumu wa kazi?
Ndo huyo huyo analeta ugumu wa kazi. Hili swala limeshakuwa gumu mshirika. Tunafanyaje?
Sasa nisikilize vizuri mshirika, hilo swala kwangu jepesi, na huyo kijana tutamlainisha.
Lazima atalainika.
Kwa hiyo niondoe hofu kabisa.
Ondoa hofu kabisa. Wala usio na wasiwasi. Madam umeshanifikishia mimi, jambo litakuwa jepesi na kazi yetu tutaifanya kama kawaida.
Aisee. Basi acha tufanye hivyo. Kwa sababu nishaingia hofu. Nikasema jamani, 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 huyu anafanyaje mtoto? Mbona anataka kutuharibia mambo yetu?
Siku zote wahenga wanasema mkate sio mgumu kwenye chai, lazima utalainika, na masikio hayazidi kichwa. Yule kijana mdogo hawezi akatusumbua kwenye kazi yetu.
Sasa hapo tatizo liko wapi? Mimi bado sijaliona tatizo. Ukiangalia yule ni mama yenu mdogo, kwamba ameyajua nyinyi bado hamjapata akili bado ya kutumia zile mali. Alafu isitoshe zile mali ni nyingi. Ndio maana akamwambia kwamba mkabidhi mikononi mwake hizi azisimamie. Ikifika wakati mtakabidhiwa.
Oh, sikiliza bichi boy, dakika ya mwisho ujue mwenyewe sielewi. Shansoma. Afu bi mkubwa yule na mazingira yake yenyewe, afu mimi sielewi. Yule amechonga tamaa, afu ukizingatia sio wenyewe si watu wazima ujue. Oh, mimi najielewa, sister anajielewa.
Aya, we ni mtu mzima. Hivi ukishapewa zile mali hizi hapa utazitumia kufanya nini? Zaidi ya kuzifuja kutumia kwa anasa tu.
Oh, bichi boy unaongea nini sasa?
Utazifanyia nini?
Oh, mimi naweza nikauza afu dakika mwisho mambo yakawa oya oya yani. Afu naongea unaona kama unaongea ushangingi, tunaongea urushungu, unaongea ushibwada, hata dakika mwisho mimi sikuelewi.
Kwa mimi shangingi, si ndio? Mimi shangingi?
Au unaongea maneno ya kishangingi mimi sikuelewi.
Umeniita hapa nije kukushauri na sio kutukanana, si ndio? Sasa nakupa ushauri, hautaki ushauri, unataka nini?
Oh, bichi boy sikiza nikupangilie, ushaelewa? Zile mali za kwetu sisi. Oh, tuuze, tusiuze. Afu dakika mwisho sisi tunaelewa mazingira yetu wenyewe yani ujue. Oh, Bimdashi wakati anavuta dakika mwisho yenyewe akasema kwamba ile mimi na watoto. Ushaelewa? Dakika mwisho mimi mtu mzima, sister mtu mzima. Oya, mali tunazicontrol kama hivi. Afu bi mkubwa yule nimeshamjua mazingira yake yote ujue. Ana michongo ya tamaa, ana michongo ya tamaa ujue dakika mwisho. Mimi nakupangilia bichi boy wangu ujue.
Akili yako bado ndogo sana. Haijatanuka kumiliki zile mali. Haijafikia ukubwa huo. Msikilize vile anavyotaka mama yenu mdogo.
Oya, sikiza nikupangilie bichi boy. Oya, zile mali za kwetu, afu dakika mwisho wenyewe mimi na sister, afu mimi mwenyewe ndo brother, afu dakika mwisho mimi naelewa, unaelewa? Mali naziongoza katika njia, yani hakuna mali yoyote ambayo inaweza kwenda kwa mtu yoyote yani mwenye tamaa, ushaelewa?
Hebu
Mimi naelewa kama yule pale bi mkubwa. Dakika mwisho yeye ndo, yani yeye ndo akutulea sisi, afu dakika mwisho yeye analeta mchongo ya tamaa.
sawa. Unapotea tena unaharibika. Mkabidhini mama yenu mdogo. Mkishaona anapotea, mnaweza mkazichukua. Nani asiyetambua hapa kijijini kama zile mali ni za kwenu? Hakuna asiyetambua hapa kijijini kama zile mali ni za kwenu. Anaanzia wapi kwa tapeli? Au anaanzia vipi kwa tapeli nyinyi? Acha imani potofu. Alafu isitoshe, wewe ndio unaonyesha una tamaa. Kwa haya maneno unaoniambia hapa, wewe ndio una tamaa.
Oh, bichi boy sikiza, mimi nikajua unanishauri vitu vya maana, afu dakika mwisho naona kama unaongelea tantalila nyingi, ni shobo kibao, ni ueleweki.
Kwa hiyo kama ulijua mimi naongea tantalila, kwa nini umeniita hapa na kupoteza muda wangu? Yaani sasa hivi ningekuwa nishafanya mambo yangu mengi sana. Saa ngapi? Nimepoteza muda wangu kukusikiliza wewe.
Oh, mwenyewe nishapoteza mida kibao.
Alafu unakuja unaniambia maneno yangu mimi ni tantalila. Sasa hujakabidhiwa tu hizo mali, ushaanza kuongea mambo wewe kuuza kuuza. Je, ukipewa si unaweza ukauza? Yule ni mkubwa na mkubwa akosei. Mpe nafasi.
Oh, bichi boy sidanganye, mkubwa anakosea na anatakiwa kuelekezwa. Afu dakika ya mwisho hapa kayumba. Analeta mchongo wa tamaa, afu mimi naelewa. Afu mimi huwa sishikiwi akili, dakika mwisho mimi najielewa, bampa tu bampa. Usione kichwani kama kuna bangi. Najielewa mwanzo mwisho.
Usije ukaniita tena na ukapoteza muda wangu kuja kuongelea swala kama hili. Ukiniita tuje kuongea masuala mengine. Inawezekana mimi nakupoteza muda wangu na kuja kukushauri vitu ambavyo kwa faida yako mwenyewe mimi sipati hata 100. Unakuja unanitukana, unaniambia mimi shangingi, maneno yangu yani ni utumbo. Hivi upo sawa kweli wewe?
Oh, sikiza. Angalia mali zile. Angalia mazingira. Nimeachiwa mimi na sister. Afu dakika mwisho chunga kauli zako, afu hauna ile umia.
Hilo ndo tatizo lenu. Hivi unahisi kwa dada yako anashikiwa akili? Ah, vijana waliozaliwa na 2000 wana matatizo kweli hao. Kwa nini hutaki kumsikiliza mama yake? Kwa nini hataki kumsikiliza mama yake mdogo? Ina maana wanachokiongea wazazi wanamshauri kwa faida yake. Anakuja anasema ili tatizo. Na huyu akikabidhiwa hizi mali, anafika anazitia sokoni. Hajakabidhiwa anaongelea masuala ya kuuza. Akikabidhiwa, si ndio tatizo hili? Utajua na wenyewe bwana. Mtu hataki kushauriwa.
We. Shukuru.
Oh, sister kama sister.
Vipi?
Oh, nielekeze sister.
Nakuona upo hapa.
Nipo nimestay ile na kula upepo.
Hasa mbona umekaa hapo unalala nje wakati vyumba unavyo ndani?
Wakati mwingine kama unavyoelewa sister, mazingira ile unatulizana kidogo, unacheki mazingira dakika mbili tatu ile nikajikuta nimelala.
Shukuru bwana kakangu. Unacheki mazingira kivipi? Wakati mtu umelala hapa fofofo, hayo mazingira unayachekije? Usingizini au?
Sister nielekeze. Unajua mazingira mimi dakika mwisho ile nikachola nikaona sielewi kabisa jilaze.
Sasa mi kuna kitu naomba tuzungumze kakangu. Yaani hapa leo nimekuja kiamani, ni tuongee yani kama family sasa tunaongea, yani kama mtu na dada yake, mtu na mshikaji wake vile tunaongea
Baridi sister, ni tikeli fresh tuchonge.
kuhusu hizi mali mdogo wangu. Kwa sababu sisi wazee wetu wametuachia mali nyingi kidogo. Apart from this house kuna nyumba zingine, kuna mashamba mikoani, kuna mashamba hapa hapa Dar. Mimi niliona kwa pekee yetu sisi wawili kuzicontrol hizo mali hatuwezi, kuzisimamia mali zote hizo hatuwezi.
Yeah.
Ukizingatia wewe sasa hivi upo afu nyingi uzijui, mimi mwenyewe na mishemishe zangu ambazo nazipiga. Kwa hiyo muda wa kukaa na kusimamia hizi mali si hatuwezi, hatuna yani kiukweli.
Oh, sister sikiliza.
Ngoja nimalize basi mdogo wangu. Subiri nimalize, ujue kabisa pointi yangu mimi nataka nisemaje, niangukie wapi. Ni hivi, hizi mali zinahitajika mtu ambaye atapatikana muda wote na anafahamu kiini cha hizi mali. Na huyo mtu si mwingine ni mamdogo. Kwa kipindi hichi tumwachie mamdogo azisimamie hizi mali. Muda ukifika, sisi wenyewe tukiona sasa hivi huu ni muda wetu ambao tunaweza kuziendesha hizi mali sisi wenyewe binafsi, tutazichukua mikononi kwa mamdogo.
Sister sikiliza. Dakika mwisho ujue mimi naona kama wewe mwenyewe unaenda resi. Oh, mdogo wewe unamchukuliaje kwani? Afu je, watu wenye mitamaa huwaelewi, afu unachukulia kawaida, yani sikiliza nikupange. Wewe ulipokuja hapa mimi nikajua ile unakuja na mada point, yani ile oa blaza mazingira 1 2 3 mali tunafanyaje, afu unachukulia poa. Yaani mimi tunashindwaje control mimi na mali hizi? Wewe mtu mzima, mimi mtu mzima, tunashindwaje yani?
Sikia nikwambie. Hivi sasa hivi ndo tunasema hivi, Shukuru, tunakukabidhi hizi mali zote, utafanya nini wewe? Eh? Niambie utazifanyia nini hizi mali hapo ulipo? You don't have anything, you don't have job, you are jobless, you are nothing. Eh? Utafanya nini mali? Zaidi tu utazitumia ovyo ovyo, utazispend ovyo ovyo na ukaziunguza zote kwa anasa.
Oh, sister, dakika mwisho ujue unakwenda una fail yani, afu kisha fail nikiukataa ujue unaongea nini sasa?
Wewe sasa sikia nikwambie, kwa sababu nimekuja hapa tuongee kiustaarabu. Shukuru utakagi amani. Shukuru always unachokiwaza wewe ni ugomvi, ni mavita, ni manini. Sasa mimi hivyo vita sivitaki. Utake usitake, yule mama atatusimamia sisi mali.
Tuliza kwanza basi, mbona unaleta tantalila nyingi bana? Sichukulie hivyo ujue mimi swala linaniuma. Ujue bi mkubwa ujue amedanja, unaelewa? Alafu faza dakika mwisho naye akavuta. Hakuna mtu yoyote aliyosogea mazingira, alafu dakika mwisho kwa sababu ya mali watu wanakuja, alafu nachukulia poa. Yeye mama mdogo yeye nani? Akatafuta za kwake dakika mwisho afu aziongoze mwenyewe. Mali zetu mimi na wewe. Chukulia poa.
Wewe sikia nikwambie, nimekuja hapa kiroho safi. Sasa nakwambia hivi Shukuru, utake usitake, mamdogo atazihandle hizi mali. Kwa sababu nilichokigundua, my brother, you are so stupid.
Oh.
Very, very stupid. And you are selfish.
Oh, sister ujue dakika mwisho afu mwenyewe unaelewa kama shule mimi kimbia afu unaniongelea oa.
Babu we.
Oh, hayo sichukulie hivyo ujue sister. Toka bana mbele yangu, potea basi.
Wewe wachana na mimi. Utake usitake, mamdogo atamiliki hizi mali.
Alafu ujue nikaanza kutumia maamuzi ya kaka na kuja kukuzibua wewe.
Yaani
Alafu dakika mwisho wanaume huwa hatushikiwi akili. Yaani kama mdogo ana plani ya kudhulumu hii mali dakika mwisho atanjua mimi nani. Mimi nina roho mbaya vibaya yani. Anachukulia poa, anachukulia kawaida kawaida.
Mdomo wako utakuponza. Chagua jambo hili moja, kukubaliana na mimi au likukute jambo.
Oh, je, bi mkubwa sikiza nikupange miziki ujue. Nishakwambia mimi hilo swala sahau yani. Wewe unachukuliaje kwani mbona nita michongo ya tamaa? Mbona mimi sikuelewi? Alafu unakuja hapo unakuwa unabwata bwata tu yani. Nishakwambia mimi sikuelewi dakika mwisho mimi sikuelewi. Unaelewa vizuri hivi?
We mtoto mdogo sana, unaleta ujeuri, nitakukomesha. Nakwambia nitakukomesha.
Oh, sikiliza mama mdogo. Unajua dakika mwisho mwenyewe nakuelewa vizuri kama wewe mamangu mdogo.
Alafu hizo shombo ambazo unaleta michongo ya tamaa kutaka kumiliki hizi mali ujue sahau, ujue dakika mwisho nikikukataa wewe usinichukulie poa ujue mamdogo, mimi mwenyewe nishapotea yani hapa. Naelewa vizuri?
Umekuwa sio? Umekuwa. Hutaki kunisikiliza. Litakukuta jambo. Labda nisiwe mimi ambaye nimewahi kuzaliwa. Umenielewa?
Alafu elewa ujue unavyokuwa unaongea na mimi, nishakwambia ujue. Na kuheshimu afu jiheshimu. Wote michongo ya tamaa ujue. Hiyo michongo ya tamaa, mimi mkubwa mwenyewe hajawahi kuniongelea shombo kama unazoniongelea wewe, unaelewa? Hiyo michongo ya tamaa unayoleta na ukataa. Muongoza yule mtoto wa kike ila sio mimi. Mimi najielewa vizuri dakika ya mwisho.
Nitakukomesha. Si umekataa kukubaliana na mimi? Linakukuta jambo.
Hiyo mineno tu. Mamdogo unachukuliaje? Unachukulia kirahisi hivyo eh? Jichenge bana mamdogo, naona kama pointi hauna wala nini dakika mwisho. Mamdogo vipi mbona anachukulia poa, yani anakuja anataka kuleta kumiliki hii? Yaani bi mkubwa wangu mimi dakika mwisho kafariki, hakuna mtu yote aliyokuja kipindi anaumwa, afu dakika mwisho kazima, afu watu wanaita michongo ya tamaa, chukuliaje? Chukulia poa, ni nitaua mtu ujue. Afu ujue mamdogo, ujue jichunge ujue. Unachukulia poa nini wewe? Unataka kumiliki mali si hatuwezi, au unachukulia si watoto? Huu vipi huu? Dakika mwisho sasa tunaweza kujicontrol ile ile yani. Yaani kama vipi ile dakika mwisho sisi tunachukua chake, mimi nachukua changu yani. Maana michongo ya tamaa kwa kibao dakika mwisho. Unajua dakika mwisho mpaka sasa hivi sielewi yani. Dakika mwisho mimi sielewi kabisa kwa sababu sister mwenyewe anavurugwa yani. Yaani sister amekuwa kushika akili. Yaani sister mwenyewe anajisahau kwa kuwa
Kwa hiyo usichokielewa kiko wapi? Usichokielewa ni nini?
yaani mimi sichokielewa. Haiwezekani sister yangu mimi ashikiwe akili afu dakika mwisho mimi naona familia yangu inayumba. Kwa nini familia yangu mimi iyumbe afu dakika mwisho mimi nipo?
Sijakuelewa bado. Mimi shangingi, maneno yangu ya kishangingi. Hapo umefuata nini?
Jue wewe mwanangu, afu je kama mwanangu lazima mimi unishauri. Nishauri mimi nifanye nini? Kwa sababu mama mdogo naona anaipoteza familia yangu. Kama naipoteza familia yangu mimi siwezi kuchukulia yani kinyonge kama hivyo.
Ushauri gani unaotaka kutoka kwangu? Wewe ungekuwa unataka ushauri ungenitukana mimi maneno yangu ya shangingi. Wewe ushajua kwamba mimi shangingi, maneno yangu ya kishangingi. Kwa hapo umefuata nini?
Oa bichi bombo unaishi na maneno kichwani kama vipi sishapita hayo. Kuwa na itikeli basi, muni itikeli, mbona unayumba dakika mwisho?
Cha kufanya wewe ni kitu kimoja tu. Ni kitu kimoja tu. Mpe mama yenu mdogo aziongoze zile mali. Akizisimamia kwenye mstari na wewe fata. Akipinda na wewe pinda, mnyang'anye. Hujampa nafasi mtu, unakurupuka tu, utaki utaki. Acha tamaa ndugu yangu. Sawa zile mali ni za kwenu, lakini mwangalie yule ni kiongozi kwenu, tena ni mama yenu.
Oh, ujue bichi boy sikiliza. Ujue sister yangu mimi ndo kila kitu, ndo kila kitu. Sister yangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu ujue. Oa, bimdasha alivyovuta ujue katuachia wawili mazingira. Alafu nakuja hapa nataka ushauri dakika mwisho wenyewe una force mwanangu ni mgema mdogo ujue mdogo janja janja ujue yule pale anataka kutupiga ujue. Oh, mimi najua kujicontrol ujue mimi na sister tunaelewa, yaani tunaelewa mazingira mwanzo mwisho.
Unajua kujicontrol? Kama unajua kujicontrol, kwa nini usingekaa huko huko, usingekuja kwangu? Alafu nishakwambia ukija kwangu bange zako, maneno yako ya ajabu ajabu yaishie huko huko. Hapo umekuja kutaka ushauri na sio kugombana, si ndio?
Oa. Dakika mwisho mimi kigundua we mtoto bwabwa. Huwezi kunishauri mimi, nishakukataa dakika mwisho.
Sasa sikia, kwa mimi bwabwa au sio? Mimi bwabwa?
We bichi boy bwabwa hata dakika mwisho.
Wewe nisikilize. Upo katika himaya yangu. Umekuja kwa wema, naomba uondoke kwa wema. Potea katika himaya yangu.
Oa, sikiliza, nakupangilia miziki. Oa. Zile mali zitabaki kwenye mikono yangu. Alafu dakika mwisho nachoenda kufanya, yule bi mdogo mimi atarudisha jela.
Bwana, mimi nimerudi kwa mara nyingine.
Sawa sawa.
Yaani yule kijana amekuwa ni kikwazo. Yaani sijui nisemaje. Unajua amesimamia msimamo wake ule ule. Yaani hata hatuelewi tunafanyaje, anatupotezea mambo yetu. Yaani tunashindwa kufanya chochote mshirika. Tunafanyaje kwa hili? Nimerudi tena.
Ina maana ni jambo tulilomfanyia bado litosha.
Bado.
Bado naendeleza tena harakati zile zile.
Yaani hata sielewi yule mtoto anafanyaje. Maana kila kitu kinakwama. Tunafanyaje hapo mshirika?
Mshirika, naona sasa uje mtoto huyo kijana kuna jambo anaitafuta.
Jambo gani hilo?
Na jambo lenyewe siku nyingine ni kifo.
Sawa kabisa.
Umeona?
Hata mimi nililiwaza hilo hilo. Kwani mawazo yako wewe na mawazo yangu mimi yamefanana.
Umeona?
Asitupande kichwani yule mtoto.
Na hili jambo dogo tu, mimi nishafanya kazi kubwa eh? Nishafanya kazi na watu wazima wazito wazito. Sasa atanishinda mtoto mdogo? Tena kijana ambaye tumemwacha sisi sijui miaka mingapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mshiriki, hilo sio na wasiwasi. Mimi niachie. Najua nitafanya kitu gani.
Nashukuru sana mshirika.
Lazima tumpoteze. Lazima tumuue tu.
Hivyo hivyo.
Ni kumuua tu.
Kabisa.
Hey.
Tena bila kumwangalia hata usoni. Mimi hilo silipingi.
Kama umekubali hilo, mimi nitalifanya jambo.
Niko tayari hata leo hii mshirika.
Sawa.
Sijui umenielewa?
Sawa. Basi hilo halina tatizo, limeshaisha. Vipi mwanangu?
Poa fresh vipi?
Uko poa? Basi kwanza pole sana na msiba. Unajua niliposikia taarifa za msiba kwa kweli moyo wangu uliumia sana. Na nikiangalia wazazi wako, mimi walikuwa ni kama, yani ni kama ndugu zangu. Na mzee wako mimi alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Kwa hiyo iliniuma sana baada ya kusikia msiba.
Poa, sikilizia kwanza kausha. Ujue umenisimamisha sikujui. Sikujui. Alafu unaongea vitu ambavyo vipo yani ujue. Wewe nani afu na kwa nini umenisimamisha mazingira kama haya afu sikusome yani?
Unajua huwezi kunijua. Mimi wakati nakuja pale nyumbani kwenu, wewe ulikuwa mdogo na nimekulea sana. Kwa hiyo yani huwezi kunijua mimi baba yako mdogo. Na wazazi wako kama nilivyokuambia tulikuwa tunaishi nao vizuri tu, na babako alikuwa mzee Makala, alikuwa ni mtu muumini sana mzuri sana katika kanisa letu. Kwa hiyo yani iliniuma sana baada ya kusikia msiba. Kwa bahati mbaya nilikuwa safarini. Kwa kweli imenisikitisha sana. Kwa hiyo pole sana mwanangu.
Oh, ujue kama sijaelewa vile mazingira unayozungumzia. Wewe umenilea mimi?
Nimekulea ulikuwa mdogo mdogo hivi. Na ulikuwa una kikojozi. Na umenikojolea sana mwanangu.
Oh, asikia basi oh, tuheshimiane ujue dakika mwisho ujue. Mimi nilikuwa sio kikojozi ujue.
Samahani.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba yaani unanithibitishia kuwa kwamba wewe mimi mzee wangu ulikuwa unamjua sana, si ndio?
Yani namjua namfahamu vilivyo mzee wako. Imenisikitisha sana kuondokewa na kingi.
Unajua unapomzungumzia fazangu ujue dakika mwisho mimi nilikuwa nampenda sana ujue fazangu ujue.
Unajua ni kweli yani inauma sana. Najua nisamehe kwa sababu nimekutonesha kidonda ambacho kimeshapona. Kwa kweli hata mimi inaniuma. Inaniuma sana. Mzee Makala alikuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, ni mtu ambaye anapenda kila mtu. Kwa kweli imeniuma sana.
Wala napata umivu makali sana ujue dakika mwisho. Nakumbuka mzee wangu aliniambia kwa ujue mwanangu ishi kwa itikeri ujue mwanangu ujue ishi kwa itikeri ujue. Pendana na watu ujue usiwe mtu wafujo ujue. Mimi nikamwambia faza haipingwi, afu dakika mwisho kumbe ndo namuaga mzee faza.
Usilie. Samahani sana kwa kukutonesha kidonda ambacho kimeshapona. Cha msingi mimi ninachokushauri mwanangu, wewe jaribu kuwaombea kwa wazazi wako, yani kuwa kama wao jinsi walivyokuwa wanaishi na sisi, wanaishi na kila mtu. Sawa mwanangu?
Ujue mimi nakuwa naumia sana.
Mwanangu, samahani sana kwa kukutonesha kidonda ambacho kimeshapoa. Na vile vile yani mzee wako nilimshauri kabisa akupeleke kwenye kanisa ukasomee upadri mwanangu. Na sasa hivi ungekuwa tayari umeshavishwa hata joa mwanangu.
Bwana mara kumbe ndo kwa mzee. Yaani mzee Faza ndo kwa mshauri leo mimi niwe pastor.
Yani jina la shukuru, yani wakati unabatizwa, yani watu wote walifurahi sana.
Unajua dakika mwisho kwa sababu si babangu mdogo. Haipingwi sheria kali ulize kama vipi wewe una force mazingira afu mimi nakuwa pastor fresh na tunafanya maombi. Unasemaje baba?
Hilo halipingwi. Sasa mwanangu, mimi naona tutakaa siku tutaongea vizuri sana, sawa? Najua kuna harakati nyingi, tutaongea mwanangu.
Sema ipingu fresh, sema nini ba mdogo. Mimi hapa dakika mwisho sielewi. Niungie hata 200 kwanza nikajibu kuforce mazingira kwa sababu
200
yani 200, yani kama unayo 200 si unajua zile. Mimi shida yangu yani nipate mandazi haya mawili.
mawili au jana mpaka hapo.
Sijala ujue.
Unajua sijui kama ipo 200.
Oh, mzee Faza bwana zingatia bwana. Wewe mkamtula wote, wewe rafiki yangu ushindo kunegea 200 inakuwaje?
Ni kweli. Hii hapa una bahati sana mwanangu, hii hapa.
Mambo si ndo kama hayo mzee Faza, unajua zile. Haikataa sheri.
Haikatai sheria.
Oh, asema kwanza ikatai. Okay basi kidogo hii.
Haikatai.
Okay tena.
Haikatai.
Oh, sheria. Oh. Mzee Faza baridi haipingwi.
Haya mwanangu,
Si unajua zile.
Haya bwana, tutakutana, tutakaa sehemu, tutajadili kabisa mazuri. Sawa?
Oh, ujue Faza, ujue mimi nilikuwa nampenda ujue.
Haya mwanangu.
Yeah.
Yaani usilie sana, sawa?
Poa Poa baba mdogo.
Umekwisha kabisa. Siku zote mtu jeuri waga dawa yake ni ndogo sana. Dawa yake ni kumpeperusha, yani ni kumpoteza duniani asionekane kabisa. Lazima ajue sisi ni nani. Sisi ni miamba iliyoshindikana. Mshirika,
Ndiyo mshirika.
nimekuja kukupa taarifa nzuri kabisa.
Habari gani mshirika?
Kazi nimeshaimaliza, kilichobaki ni wewe tu kwenda kumalizia.
Nashukuru sana mshirika. Umeimaliza kazi vizuri.
Safi kabisa.
Hakuna mchawi yoyote aliyokuona hapa mtaani hapa.
Mimi nikifanyaga kazi huwa hakuna jicho lolote baya la kuweza kuniona mimi kwenye mambo yangu. Sasa mshirika, kazi imebaki kwako, ni kwenda kuzika tu. Tumeelewana?
Mimi nitakwenda kuzika mshirika. Tena nitajifanya ninalia kweli kweli.
Sawa,
Kumbe la kwangu nalijua. Umefanya kazi nzuri sana mshirika wangu.
ni kweli.
Yule mtoto alikuwa anatusumbua sana hapa mtaani. Hatufanyi mambo yetu kwa ajili yake yeye. Nashukuru kazi uliyoifanya, ninashukuru kwa tutafanya kazi kwa uhuru sasa hivi.
Usiwe na wasiwasi, mimi ndo mwana jinasa, huwa sishindwi na jambo lolote, hasa kwa majambo madogo madogo kama haya. Kazi yangu iko vizuri sana.
Sawa sawa. Na mtu yote hapa akileta ujinga ujinga tunamtoa. Unanielewa?
Sawa sawa,
Wewe ndio mkubwa wangu.
hujakosea mama. Jambo lingine likitokea, usisite kunipa.
Sawa sawa.
Nitafanya kazi kwa muda na kwa wakati bila kukosea masharti.
Nashukuru sana mshirika.
Safi sawa.
Wewe ni genius. Katika watu wakubwa na wanaojielewa ni wewe, hakuna anayekubabaisha.
Mshirika, nadhani umeshanielewa.
Ndio.
Nenda kazike. Mshirika, nimekuja mara moja ili kupitisha taarifa kuhusu ile swala letu. Nimefanikiwa, kazi imeisha.
Unataka kuniambia kwamba umefanikiwa?
Kweli kabisa. Mimi siogopi. Na nikifanya kazi huwaga sibahatishi. Ndio maana uliponiletea taarifa nikaichukulia kawaida, kwa sababu nishawahi kufanya kazi kubwa kushinda hata hizo.
Yule mtoto mdogo hawezi kushindana na magwiji.
Unaona?
Sisi ndo magwiji. Umefanya vizuri sana.
Nimefanya vizuri kama
Na ndio maana nilikuwa nakuamini. Nikasema hili jambo nikikuletea wewe utalifanya. Nashukuru sana.
Mimi nikifanya kazi huwaga sibahatishi. Na kila kazi ninayoifanya lazima ifanikiwe.
Safi sana.
Kwa hiyo hili jambo lilikuwa dogo sana kwangu.
Safi sana.
Halikuweza kuniumiza kichwa wala kunibabaisha. Sasa fanya kazi kwa uhuru na kwa amani. Kila kitu kipo sawa kabisa mshirika.
Sawa kabisa. Nashukuru kwa hilo. Asante sana.
Sawa sawa.
Basi shughuli yetu itakwenda vizuri kama tulivyopanga. Nashukuru sana.
Kama kawaida.
Nashukuru sana.
Sawa. Kuwa na amani.
Amina. Mwanangu Gladi, umeanza kujionea kaka yako, si ndio? Vituko anavyofanya kaka yako. Mimi nilikwambia. Unaniamini sasa?
Yaani mamdogo sijui hata nikwambiaje. Yaani sasa hivi nimetokea kumuogopa Shukuru, utafikiri ni mtu baki vile kama simjui, kumbe ni kakaangu.
Mimi haya niliyaona. Mimi mtu mzima niliyaona tangu huko. Nikajua hichi kinachokuja kutokea sasa hivi. Hichi kinachotokea sasa hivi ndio hichi kimetokea. Sasa akili kichwani mwako.
Kitu ambacho mimi najiuliza mpaka dakika hii, amepata wapi uchawi?
Eti Shukuru amepata wapi uchawi? Wewe unamuona kawaida kawaida huyu? Shukuru yule mwanga mimi nilishamuonaga toka siku nyingi. Mimi mtu mzima. Umenielewa? Sasa kaa naye mbali. Yule sio mtu mzuri. Niamini mimi mama yako.
Yaani Shukuru kakaangu kafikia hatua ya kutaka kuingia hadi kwenye ushirikina kisa mali tu hizi.
Ndio.
Siongee tu kitaratibu, watu tunaelewana, tunakaa chini tunaelewana.
Hizi zimali unazoziona zote ziko hapa. Anataka kukuua wewe. Atoe hiyo roho yako afurahi.
Yaani mamdogo, mimi sasa hivi nasadiki kabisa maneno yako. Yaani kwa hichi nilichokiona na kinachoendelea, nakubali na maneno yako ya yale mara ya kwanza ulioniambia.
Sawa sawa.
Shukuru atakuwa mwanga. Na ni mwanga kweli, kwa sababu kwa macho yangu mimi nimemuona mamdogo yule mtoto. Utajua kama ndio yule muuni, msela. Tofauti. Mungu wangu mimi jamani. Nayaona toka wazazi wamefariki, mimi nayaona mengi.
Nashukuru kama umelitambua hilo. Kakako sio mtu mzuri. Umejionea mwenyewe kwa macho yako bila kuambiwa na mtu yoyote. Mimi tena sina la kukwambia. Kaa naye mbali, sio mtu mzuri.
Ila nakuahidi mamdogo, kuanzia sasa hivi Shukuru nitakuwa namuona kama kituo cha polisi.
Sawa sawa.
Yaani mimi sitotaka kuongea naye, sitotaka kujibishana naye, kwa sababu nahisi muda wowote anaweza nataka nibadilikie Mungu.
Nashukuru mwanangu kama umenielewa. Shika. Shika. Chimba.
Hapana.
Chimba hapa chini. Sasa fanya kama tulivyokubaliana. Umenielewa? Umenielewa?
Nifanyeje mamdogo?
Luka mara saba. Luka mara saba.
Gladi mwanangu, shika hichi chungu.
Mdogo.
Hichi chungu kina maji, chukua unywe.
Mimi sina kiu. Nitangulia nikanywe maji kwenye chungu mimi.
Sikia, wewe una maadui wengi kila sehemu, watakuua. Chukua hichi chungu, kunywa ya maji.
Mama mdogo. Mimi siwezi kunywa maji.
Hebu shika ya maji.
Hebu angalia kwa chungu kwanza kilivyo eh? Chungu kichafu kina maana nani? Mimi ninywe maji kwenye chungu?
Unanibishia?
Na matatizo gani? Hao maadui wa kina nani mimi Mungu wangu?
Nimesema chukua maji unywe haraka.
Ah, mama mdogo utanisamehe, siwezi kunywa hayo maji. Kweli mamangu, nakuheshimu na ninakupenda. Ila hayo maji kwenye chungu mimi sinywi. Nini? Mama mdogo.
Mshirika, kwa nini unambembeleza? Hakuna haja ya kumbembeleza.
Sawa sawa.
Kilichobaki ni kumuua. Umenielewa?
Kabisa.
Tusimcheleweshe.
Anatuletea dharau. Sio kweli.
Wewe, sisi hatukubembelezi tena. Kilichobaki sasa ni kukuua tu, hakuna njia nyingine. Mshirika, sasa kazi imekwisha,
Kazi nzuri
tumemaliza. Tutafanya kazi kwa uhuru na kwa amani.
kabisa kabisa.
Hakuna tena kigugumizi kwenye jambo kama hilo. Kilichobaki sasa ni kuondoka mwenyewe. Haya, mshirika, nadhani kazi imekwenda vizuri sana.
Nimekwisha.
Kilichobaki sasa ni kugawana mali, au unasemaje mshirika?
Ndiyo mshirika mwenzangu.
Sawa sawa. Katika mali kuna 20%. Katika 20% kila mtu achukue nusu ya asilimia. Unaonaje hapo?
Unasemaje? Nusu kwa nusu?
Ndio.
Haiwezekani. Haiwezekani mshirika.
Kivipi unasema haiwezekani?
Zile mali za watoto wangu mimi, wewe nilikushirikisha tu. Umenielewa?
Mshirika,
Haiwezekani.
mshirika, kaa ukitambua kuwa mali hizo mimi ndo nimefanikisha ili wewe uzipate. Nimetumia nguvu zangu zote, nimetumia mpaka uchawi wa mababu ili wewe ufanikishe kuzipata hizo mali. Sasa inawezekanaje ukatae kugawana na mimi hizo mali?
Hiyo hainihusu.
Uwe umepata wapi? Uwe mizimu, siji mababu, hainihusu. Mali nitakazokupa ni kidogo tu. Umenielewa?
Mshirika, haitawezekana mimi unipe nusu, unipe kidogo, kwa sababu kuna mashamba zaidi ya 300. Katika hayo mashamba lazima unipe 150 na wewe ubaki na 150. Hakuna kingine mshirika, lazima nifanikishe hilo. Sawa? Nadhani umenielewa.
Unanipanda kichwani sio? Unanipanda kichwani?
Haitawezekana, lazima tugawane sawa kwa sawa. Mshirika, usije ukasababisha mimi nikafanya jambo ambalo hutotegemea kwenye maisha yako. Tunaelewana? Lazima tugawane.
Acha ufe. Unaleta tamaa kwenye mali zangu. Mimi ndio Kigagula, kama ulikuwa hunijui. Wewe nilikuua wewe. Inakuwaje tena kwa mali hapa? Unacheza na akili yangu sio? We mtoto mdogo sana. Lazima nikupoteze. We mtoto mdogo, ujuzi umeupata wapi kucheza na mimi? Mimi ndio mchawi niliyoshindikana. Nadhani ulikuwa hunijui. Kama niliweza kumuua kaka yako, sishindwi kukuua na wewe.
Haya ndio malipo ya usaliti na tamaa zako. Nilikuheshimu nikiamini kuwa wewe ndio ungekuwa msimamizi wa mali zetu. Kumbe ulikuwa unatamani kumiliki mali za marehemu wazazi wangu. Kwa tamaa zako mdogo wangu ameangamia, na kwa tamaa zako vile vile ukataka kuniangamiza na mimi. Umeshindwa. Mizimu ya wazazi wangu, ukoo wa mababu zangu, usingeweza kuliruhusu hili. Nimekuua na mdogo kwa sababu ulichagua kufa, kwa sababu ya tamaa zako. Siku zote haki ya mtu haidhulumiwi. Hilo limeenda kutimia leo. Wewe na mwenzako, hili ndio lilikuwa hitimisho lenu na hii ndio hatima yenu. Mali zimebaki mikononi mwangu, hata kama Shukuru hayupo, ila mali zetu zitabaki mikononi mwangu.
Kiukweli mimi nakushukuru sana.
Na nakushukuru mpaka dakika hii mimi kuweza kuwa hai tena. Asante kwa kurudisha maisha yangu. Vile vile nakushukuru sana kwa sababu kupitia wewe nimeweza kugundua wabaya wangu. Sikuwahi kufikiria hata siku moja kwamba mamangu mdogo mimi mwenyewe ndo angekuwa mtu wa kwanza kuvuruga familia yangu. Kupitia mama mdogo huyo huyo mimi nimeweza kumpoteza mdogo wangu, kisa tu mali. Kikweli nimeumia sana, na nakushukuru wewe kwa sababu leo nimeweza kulipiza kisasi cha mdogo wangu. Nimeweza kummaliza kama alivyoweza kummaliza mdogo wangu, ila nimegundua kwamba wewe una nguvu nyingi na una uwezo mkubwa. Kama umeweza kunirudishia mimi uhai wangu, na imani kabisa unaweza kurudisha uhai wa mdogo wangu. Tafadhali naomba unirudishie mdogo wangu.
Hapana, mimi sina uwezo wa kumfufua mwanadamu. Aliyekufa amekufa. Wakati huo huo, kuua ni rahisi sana, lakini kufufua ni jambo zito ambalo haliwezekani, hasa kwa mtu aliyekufa. Lakini mimi nimeweza kukuokoa wewe kwa sababu wewe ulikuwa haujafa. Na kosa ambalo wewe ulilifanya ni lile la kufukia lile shimo ambalo ulilifukia. Kwa maana baada ya kulifukia lile shimo ndipo ulidiriki kumuua mdogo wako. Na mara nyingine tena ukafanya jambo kama lile la mara ya kwanza. Kizuri tu hujafanikiwa kufanya kama vile ulivyofanya mara ya kwanza, kufukia lile shimo, hujalifukia. Laiti kama ungelifukia, basi na wewe pia ungekuwa saizi umeshapotea. Na maana ya wale kufanya hivyo, wewe ilikuwa sio lengo kukuua. Wewe lengo lilikuwa uwe msukule wao. Wewe ilikuwa uwe msukule wao, wafanye jambo lolote walitakalo juu ya dunia hii kupitia wewe. Baada ya kufanya hivyo, mimi ndipo nilipodiriki kuja kukuokoa wewe. Kwa maana wewe ulikuwa haujafa.
Kiukweli mimi nashukuru sana. Yaani sijui hata nikushukuru vipi. Na asante sana kwa kuniokoa katika hili shimo la kifo. Yaani mama mdogo alitaka avuruge familia yangu kabisa. Hakutaka kutuona hata mmoja wetu akiwa na furaha. Kisa tu mali za marehemu wazazi wangu. Inaniuma kwa sababu mimi nimeweza kunusurika na mdogo wangu ameweza kupoteza maisha. Kisa tu katika haki ya kupigania mali zake. Ila nakuahidi sitoweza kukusahau. Nakushukuru sana kwa sababu kupitia wewe mimi leo nimeweza kumaliza wabaya wangu wote. Na ninakuahidi nitazilinda na nitazitunza vizuri na kuziendeleza mali za marehemu wazazi wetu, kwa sababu hii ndio ilikuwa ndoto ya mdogo wangu. Sasa nagundua kwa nini mdogo wangu alipigania sana mali hizi tubaki nazo mimi na yeye. Nahisi kuna kitu alikiona kwa mama mdogo. Ila nakushukuru sana. Sana sana sana. Na siku zote nitamwombea mdogo wangu huko alipo. Natamani hizi mali ningetumia mimi na mdogo wangu.
Ila ndio hivyo, kama ulivyosema, kilichokufa kimekufa. Mungu amlaze mahali pema peponi.
Kuanzia sasa upo huru kabisa. Mimi nidiriki kukupa nguvu wewe ufanye yale ambayo unayoyahitaji, kwa maana mimi nimeguswa sana kwa haya ambayo yanatokea baadhi ya maeneo. Ndio maana mimi kila mtu ninamsaidia mwenye tatizo kama la kwako wewe, ila tu siwezi kumfufua mtu wa aina yoyote, lakini mwenye tatizo kama lako mimi namsaidia wakati wowote. Kuanzia sasa wewe upo huru na maisha yako.